Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka 254 na siku hizi bwana amepunguza kidogo ukali wa kuposti posti, eh?
Yep. Yeah, of course speed imepungua sana. Hana matukio.
Kwa sababu hapa naona ukiachilia mbali na taarifa ambayo tunataka tuwape leo kuhusiana na Tanasha, aliposti siku 3 nyuma zilizopita.
Zilizopita. Okay.
Na baada ya kuposti siku 3 nyuma zilizopita akaja tena akaposti siku 6 nyuma.
Zilizopita.
Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba mdada huyo kidogo sasa hivi.
Ana gap yani.
Alafu kitu kingine tena, yani posti nyingine ukiachilia na siku 6 zilizopita, aliposti tarehe 4 Juni.
Mbali sana.
Mbali sana.
Kwa hiyo unaona siku hizi sio mtu wa matukio, sio mtu wa matukio kiukweli.
Ya, nadhani hivi au ndo kujibrand eti ukiwa uonekane nini sawa?
Lakini msanii kidogo natakiwa hata kama utoi nyimbo mtandaoni lazima kidogo ujitahidi, yani una post hata picha mpya, yani unajua ndio maana hata kina Mondi hata kama yeye afanye hajatoa ngoma lakini anajitahidi sana ku post picha mpya nini zile, unajua sometimes picha mpya zinakurudisha mjini kwamba Diamond katoa picha mpya, Tanasha katoa picha.
Usionekane kwa watu eti. Mitandaoni hilo unaonekana. Okay. Kidogo inachangamsha.
Ndio hivyo usanii, lakini na hata kama utoi nyimbo jitahidi kidogo ufanye uwe karibu na mashabiki zako kwa njia ya peji zako za mitandao na ni peji zako ambazo unazozimiliki.
Okay. Bwana Tanasha Donna Oketch kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti picha kali mbili katika muonekano fulani hivi ambao ni amazing. Hizi si ndo brazia ambazo au kwa vile amevaa gauni nyeusi eti na ile kitopu cha juu ni cheusi eti ndio maana na brazia akavaa nyeusi.
Kitu cha juu. Yeah. Yeah,
Nilikuwa nataka nirejee kwa Diva kule.
kuvaa nyeusi unazingua.
Yeye alikuwa amevaa nyeupe.
Alikuwa amevaa nyeupe afu ndani ikawa nyeusi. Kwa hiyo anakuambia angalia nguo unaovaa na nguo na bra ya ndani unavaaje.
Brazia.
Kwa jitahidi sana hivi vitu kuvizingatia sana sana sana.
Tanasha ameweza kuandika kwamba siku zote kuwa mnyenyekevu kwa sababu kila ambacho Mungu anakupatia anaweza akakichukua pia.
Sawa sawa. Kuwa mnyenyekevu. Kuwa mpole, usivimbe. Unajua kuna mtu mwingine anafanikiwa maisha alafu anavimba, anajikuta kwamba sasa mimi ni anaanza kunyanyasa hata watu nini. Kuwa mpole, be humble. Alafu mwisho wa siku Mungu pia anaona kwamba kweli hapa kijana huyu mtu niyompatia hiki kitu anastahili kuwa nacho.
Au hapa anamsema Diamond atete kwamba Diamond amebarikiwa mapesa manini lakini anamtenga mtoto wake.
Yes, sijajua. Hapana, Diamond hamna, hayuko hivyo.
Ndio hivyo, ndio siku zote kuwa mnyenyekevu kwa sababu kila ambacho Mungu amekupatia.
No. Okay.
Maanake hapa anaongelea tayari yule mtu ambaye amepatia.
Anatoa tu funzo. Diamond si mkuu Diamond, yule Diamond anatoa pesa. Naona kushamtendea kaja kulike bwana leo kwa Tanasha Donna Oketch.
Kushamte kulike tu, aga ni mtu wa kila siku.
Ye yuko vizuri. Yuko vizuri. Unajua wanakuwa wanasema kwamba familia imeshawatenga si mtu kama vile, lakini kushamteaga anajaribu kubalance kila ana balance, tunasema anapunguza show, ana balance pote pote huku huku anakuwa isipokuwa tu kwa Msobeto, lakini yuko fresh, yuko vizuri sana.
Yeah. Huyu hapa kaja akasema kwamba hairstyle imebamba sana mama. Huyu hapa akasema sana kwa sababu kwamba Tanasha wa moto bwana si mchezo. Tanasha wa moto bwana si mchezo. Huyu anasema kwamba peace yetu yetu, peace yetu yetu. Maana yake nini?
Peace yetu yetu hiyo.
Ndio yetu yetu. Huyu hapa anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba sikuona, anasema kwamba sikuona bwana. Kumbe una followers milioni 3.2. Hongera sana once again.
Kwamba hakuona wameongezeka sasa hivi.
Ya, wameongezeka alafu kwa kasi eh?
Wanaenda sana sasa hivi kiukweli. Mambo yanakuwa ni mazuri kwake kiukweli. Sio haba tunaweza kusema yuko vizuri sana.
Yeah. Huyu hapa kaja akasema kwamba macho yako tu mama yananitiaga wazimu. Kwa sasa kwamba nadhani Diamond angetulia na huyu mwanamke. Sijui kwa nini bwana aliachana naye. Matatizo ya ndoa tena.
Maisha yanatokeaga tu emergency hapa na hapa mnaachana.
Huyu hapa anasema kwamba atajutia suni. Tuendelee tu kusikilizia. Huyu mwingine anasema kwamba sidhani kama huyu binti anaweza tena akarudi kwa Diamond Platnumz. Eva anasema hiyo ni midharau. Huyu mwingine anasema kwamba wewe unamjua bosi wako kweli? Akiitwa na Diamond hata leo atakimbia mbio.
kupanda ndege huenda Bongo. Anasema kwamba kupanda ndege kwenda Bongo hata atasahau kuvaa nguo zake za ndani. Alafu akasema da, okay, huyu hapa anamjibu Team Tanasha kwa sababu huyu Team Tanasha amesema kwamba sidhani kama Tanasha anaweza akamrudia tena Diamond ever, kwa sababu hiyo ni madharau.
Anamjibu Tanasha Eva.
Sasa huyu hapa akasema kwamba hivi wewe unamjua bosi wako kweli? Maana yake Tanasha Donna Oketch kwamba akiitwa leo na Diamond hata leo atakimbia mbio kupanda ndege kwenda Bongo, hata atasahau kuvaa nguo zake za ndani.
Tanasha kwamba akishtuliwa tu
Kwa sababu kwamba shida yako ni gani? Anasema kwamba unajua nini kuhusiana na sisi wa Kenya? Anasema tuko na kiburi sana, kurudi ni ngumu. Ona Vera pamoja na Anerlisa wote waliachana na wakamove on. Kwa nini Tanasha?
maisha kaendelea, kwamba Wakenya tuna kiburi
Anasema kwamba hivi unajua nini kuhusiana na Wakenya?
na Wakenya
Sema sisi tuna kiburi, tuko na kiburi.
kwa maana yake wanajisifia kwamba waga ni ngumu.
Kwamba kurudi nyuma ni ngumu.
Haya bana, onda ndo by nature mko hivyo kwamba wao wana kiburi. Anerlisa, Vera Sidika wote hao washakuwa kama mahusiano, lakini walipoachana waliachana kweli na kamove on, maisha yakaendelea mengine. Kwa na Tanasha pia ni hivyo hivyo.
Alafu ya Vera Sidika ile kama imechukua muda mfupi sana.
Sana sana. Haini hata muda round tu.
Bora hata kina Ben Paul kidogo ameendaenda.
Ben Paul of course kadumu, unajua kama mwaka kabisa na sehemu. Kwanza si hata zaidi kwa sababu mahusiano kitambo Ben Paul ana mwanamke wa Kenya siku nyingi, siku nyingi sana kiukweli. Kwa hiyo bana yamedumdumu, lakini baada ya kufunga tu ndoa mambo yakawa yameharibika kabisa.
Hapo sijui anatufunza kwamba tusifunge ndoa eti.
Usifunge ndoa sijui vipi, maana ukifunga ndoa naona ndo mahusiano haga yadumu, watu wanaachana.
Viasa kwamba mnavaga kidangaji alafu mnamtagi God. Acheni upumbavu, badilikeni. Hey.
Kwamba wana alafu wanaanza kwenye comment za kwenye posti zao kwenye caption wanamtaja jina la Mungu.
Eti wanavaa kidangaji.
Jamani, kwa hiyo yani tatizo na Mungu angekuwa ni kama binadamu basi watu wangekuwa na hukumu kila kukicha, mtu na hukumu yani. Sasa lakini Mungu hayuko kama wewe unavyofikiria.
Huyu hapa anasema kwamba sijawahi kuona tabasamu lako, at least leo smile basi. Sasa kwamba hivyo ndio Diamond alienda, kwamba earth is hard. Ana magani huyu? Kwamba hivyo ndio Diamond alienda. Huyu hapa mwingine anasema kwamba siku zote unaonekana ni mtu wa kung'aa Tanasha Donna Oketch. Kwa sababu kwamba I love you, kwa sababu kwamba you are very very cute mama, be blessed more. Mwingine anasema kwamba mama Toto, kwa sababu kwamba Diamond kwamba Diamond eti alikuwa na wewe tu alafu akakutupa. Da. Mwingine anasema kwamba cute mwanaume, kwamba mwanaume niko hapa.
Mlembo Tanasha Donna.
Usisumbuke.
Wanaume tupo wengi.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.